Asante sana.
Nimekukaribisha kabisa. Yes.
Asante sana Pastor Jane na mtumishi Ann pia, Bwana akubariki sana kwa sababu ya maombi na uongozi mzuri.
Ndio.
Pia Apostle Grace, Bwana ambariki, na pia Bishop Bogwa, Bwana mtende mema, na wale wote ambaye muko kwenye mtandao huu. Naliinua jina la Bwana juu ya kila mmoja wetu ambayo ananisikiza. Mungu ametuleta pamoja kwa kusudi ili tukaweza kusikia kile ambacho Mungu anasema siku ya leo. Mungu ni Mungu wa upendo mkubwa na ni Mungu anayetujali, na maandiko yanasema ya kwamba anatuwaza mawazo mema, na mawazo Mungu anatuwaza ni mawazo ya kutufanikisha sisi na uzao wetu. Na kwanza nataka kushukuru Mungu pia kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea katika dunia. Ni changamoto ili sasa kanisa la Bwana liweze kuinuliwa. Na kabla niendelee, ningependa pia kushukuru Mungu kwa sababu ya hii madhabahu ambayo Bwana ametupa. Nimekuwa nikiombea tangu nilipojiunga, na ikuwa nimekuwa ni sehemu yangu na ni sehemu ambayo tunahitaji kuiombea kila mmoja, na kulingana vile Mungu atakavyotuwezesha, ni vyema kuweza kujiunga zaidi kwa maombi na kwa kile ambacho Mungu anaweza kutuwezesha kuweza kufanya kwa hii huduma ama hii madhabahu, sababu Mungu kila wakati akifunua jambo anaiweka wazi kwa watu wake ili pia waweze kufanya kulingana na kile ambacho Mungu amesema. Hii ni madhabahu ambayo Bwana amepatiana, na sasa Mungu ametufunulia. Kuna neno ambayo naipenda sana ambayo iko katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa 29 mstari wa 29. Nasema ya kwamba mambo yaliyo kwenye siri hiyo ni ya Mungu, lakini yale ambayo tumefunuliwa ni yetu pamoja na uzao wetu, tuweze kutenda sawasawa na sheria. Kile ambacho tumefunuliwa, hii ni madhabahu sasa, na tumefunuliwa ya kwamba tumefunuliwa jinsi ya kutunza madhabahu. Kwa hivyo sote sasa nafikiri ya kwamba hatuhitaji kufunuliwa zaidi, tayari Mungu amefunua ya kwamba Mungu akishafunua madhabahu inahitaji maombi, inahitaji watu kuweza kuinua kwa njia zote. Fedha na dhahabu ni za Mungu. Kwa hivyo sasa tunapolete kila kitu katika madhabahu tunailete kwa sababu ni ya Mungu. Kwa hivyo Bwana awabariki sana mchungaji Ann sababu ya kutuongoza vizuri. Kuna tangazo ingine pia nataka kuifanya, na nafikiri ya kwamba nimetumia watu wengi, na ni ombi sababu sisi wote tunapenda nchi ya Kenya. Bwana amenipa mzigo juu ya nchi ya Kenya, na nimeweza kuandikia watu, nimesambaza katika nchi mzima, sababu maombi ni ya nchi mzima, na Mungu anataka tuweze kumrudia. Wale wameiona, nimeandika iko kwenye mitandao ya kwamba Mungu anataka tuweze kuomba, kwanza kutubu na kuomba na maombezi, sababu kanisa ndilo Mungu anatazamia liweze kuomba na liweze kutubu, kwa sababu ndio limefanya makosa, ili sasa tuweze kuhubiria taifa. Kwa hivyo tuna maombi kuanzia Jumapili. Jumapili tatu ndizo nilisikia ndani yangu na ndizo nimeandika. Jumapili ya tarehe 17 hata ya tarehe 10 na Jumapili ya tarehe 17 na Jumapili ya tarehe 24. Hizo siku ambazo ni za Jumapili, maandiko ile ambayo Bwana alinipa ni ile ambayo katika kitabu cha Yohana mlango wa 4. Yesu akaambia yule mwanamke Msamaria, kuna wakati tafika watu hawatakuwa wakienda Yerusalemu wala milimani, watu watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Sasa nikasikia kwamba ndani yangu makanisa yamefungwa, hata ma prayer center hakuna kuenda. Hapa nchi ya Kenya kunakuwa na ma prayer center hakuna kuenda. Kwa hiyo sasa Yerusalemu imefungwa na hata milima imefungwa.
Sasa wale watu ambao wanahitaji kuomba ni wale ambao wanamjua Mungu wao, watamwabudu kwa roho na kweli, tukiwa barabarani, tukiwa nyumbani, tukiwa kila maeneo. Sasa kila maeneo sisi ndio sasa a mobile prayer center. We are mobile prayer center and intercessor. We are the temple. Kwa hivyo sasa sisi ni nyumba ya Mungu inayotembea, na sasa kila maeneo tunahitaji kuwa tunaomba. Jambo hilo Mungu alinenea miaka iliyopita mingi, na sasa ndio nimeanza kuona yakithibitika. Kwa hivyo sasa saa hii sitaongea sana, nilikuwa tunataka kuwatangazia muweze kutushikilia, na ikiwa uko na watu wako Kenya, tafadhali wajulishe kuanzia Jumapili. Watu watakuwa wakiombea kila maeneo, ikiwa watakuwa barabarani, ikiwa watakuwa vijijini, kila maeneo, lakini sio mikutano, bali ni maombi. Kila maeneo ambaye mtu atakuwa, ikiwa ni kila maeneo ambaye mtu atakuwa akisikia kuenda prayer walk, itakuwa ni siku ambayo tumeidedicate ni ya maombi. Kwa hiyo Bwana abariki sana, na naamini ya kwamba tutaendelea kuiombea, sababu kuna revival ambayo inataka kutokea katika nchi ya Kenya, na ni revival ambayo inahitaji uchochezi na inachochewa kwa maombi. Nafikiri siku ya Jumapili nitaweza kuiexplain vizuri wakati wa ibada ya Jumapili. Bwana awabariki sana. Sasa siku ya leo tunataka kuendelea na somo letu juu ya kukuza kizazi cha kiungu, sababu kile ambacho hata saizi kimekoza ni kizazi ambacho ni cha kiungu, watu walio na uungu ndani yao, watu waliosimama na Mungu, watu ambao wamesimama kwenye position ama kwenye eneo ambaye Mungu ameweka watu. Na ndio sana siku ya leo kuna maandiko mara mbili ambayo nimekuwa nikiitumia, bado nitawakumbusha. Katika kitabu cha Mwanzo ama Genesis chapter 12 kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, ule ulikuwa ni wito wa Ibrahimu, na tuliweza kuona kuna mambo mengi sana aliahidiwa, na ile tena iko katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa pili kutoka mstari wa 9 hadi mstari wa 9 na mstari wa 10. Lakini siku ya leo tunaguzia tu na tunaendelea pia na ile ambayo tulikuwa tumesema juu ya utakazo wa familia, sababu familia inatakazwa na tunatakazwa na neno la Mungu. Kwa hiyo sasa tunaendelea katika utakazo, lakini subject yangu nitaongea juu ya royal priesthood ama ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo sasa ikiwa uko nafasi ya kuandika, andika juu ya ukuhani wa kifalme, royal priesthood. Ile wakati ingine tulikuwa tuliongea sana juu ya ile subject ingine ambayo nilikuwa nimesema ya juu ya separation na juu ya chosen, juu ya waliochaguliwa. Sasa tukaongea sana juu ya separation, sababu kuchaguliwa, kuna kuchaguliwa na tena kuwekwa watu, kuweza kutenganishwa. Siku ya leo baada ya kutenganishwa sasa tunafanywa kuwa watu ambaye ni wa ukuhani wa kifalme. Na kuna mambo matatu ambayo nimeweza kuandika siku ya leo, na kuna mengi sana ambayo tutaendelea kuyaona kupitia maandiko ambayo itatusaidia kuweza kujielewa na tuweze kutaweza kuona makusudi ya Mungu na kile ambacho Mungu amesema. Nimesema ya kwamba, sababu nilikuwa nimesema hapo mbeleni ya kwamba mzazi ama uzazi ni wito mkuu, na nikasema ni wito mkuu hata kuliko kuitwa mfalme. Ni wito mkuu kwa sababu hauwezi kufanyika hata pasta bila kuwa umesaliwa kutoka umetoka nyumbani. Hauwezi kuitwa askofu, hauwezi kuitwa mtume mpaka uwe umetoka maeneo, umetoka fulani, kwa umetoka nyumbani. Na kwa hivyo sasa uzazi ama mzazi ni wito mkuu sana kuliko haya mengine. Haya mengine yanakuja kufuatia, hata ingawa wito huu mwingine ambaye ni kuitwa mtumishi wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba tulikuwa tumeitwa kabla ya msingi wa dunia kuwekwa. Lakini hata kama tulikuwa tumeitwa kabla ya msingi, kwa ya msingi ya dunia kuwekwa, bado kuna ile landing place, mahali ambapo tunaangukia. The landing place, wakati ambao tumezaliwa tunalandi kwenye mikono ya mzazi. Na sasa huyo mtoto inategemea amelandi kwa mikono wa mtu aina gani. Mimi mwenyewe kulingana na historia ambaye mama yangu aliniambia, naamini ya kwamba Apostle Grace alisikia mama yangu alikuwa kwenye kongamano akitoa ushuhuda. Mungu alikuwa amenena juu yangu mama yangu akiwa hajanizaa, na Mungu akawa ametuma mtumishi wa Mungu akaambia mama yangu ya kwamba ndani yake atazaa kijana na huyo kijana ataitwa Samueli. Lakini mama yangu baada ya mimi kuzaliwa, hiyo mambo alikuwa ameisahau. Mimi mwenyewe ndio niliweza kupata jina Samueli na nikaweza kujipatiza mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nilijipatia jina Samueli, lakini baadaye, baada ya miaka ndiyo mama yangu alikuja kukumbuka yale mambo ambaye alikuwa ameambiwa. Sasa nimechukua muda mrefu kabla nifikie kiwango kile ambacho Mungu alikuwa anataka. Kwa sababu gani? Maeneo ambayo nilianguka, ile mikono nilianguka juu yake haukuwa na ule uelewa na Mungu alikuwa amenena. Kwa hivyo sasa utumishi wote unategemea mtu alianguka kwenye mikono aina gani. Sisi wengi ambaye tumeokoka tukiwa watu wakubwa, lakini Mungu alikuwa ametuita, lakini kwa sababu mahali ambapo tuliangukia, ile mikono ambayo ilitupata ni mikono ambayo haikuweza kuwa na uelewa wa kujua ya kwamba huyu ni mtoto ambaye ako na wito. Tukiangalia watu wengi walioitwa ambaye wameweza kufaulu sana katika maandiko ni wale wazazi wao waliweza kujua wito wao kama wakiwa wadogo, hao waliweza kufaulu sana na wakaweza kuendelea. Lakini wale ambao walikuja kujua baadaye hawakuwa na mtu wa kuwafunza ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, walipitia mateso mengi. Na ndiposa sasa kuna mambo matatu ambayo nimeweza kuandika na nimeweza kunena mengi sana hapo awali, hata ingawa naomba Bwana niweze kutengeneza somo ambalo hata mtu anaweza kuifuatilia. Bado naendelea kuomba Bwana anipe huo uelewa wa kuweza kucompile hili somo ili sasa mtu anaweza kufuatilia. Siku ya leo kuna mambo matatu ambayo nimeweza kuandika. Sababu wakati uliopita nilisema ya kwamba ili utengeneze kizazi cha kiungu ama ukuze kizazi cha kiungu mpaka uwe umeokoka. Hauwezi kukuza kizazi cha kiungu kama hujaokoka. Kwa hivyo sasa kitu ya kwanza nimesema a Christian are new priest of God. Na siku ya leo tunaongea juu ya ukuhani wa kifalme, a royal priesthood. A Christian are new priest of God. Wakristo ni makuhani wapya. Na sasa sisi sio makuhani tu, but we are called loyal. Well, Old Testament ilikuwa inaongea tu juu ya priest, lakini sasa sisi Wakristo tumeongezewa ufalme ya kwamba royal priesthood. Sasa sisi tuko kiwango ya juu kuliko wale makuhani wa Old Testament. Kwa hivyo sasa nataka uweze kuona position ambaye Mungu amekuweka nyakati hizi ambazo tunaitwa Wakristo. Kwa hivyo sasa kuitwa kifalme inamaanisha una uwezo mwingi wa kuweza kukuza kizazi cha kiungu, kuanza mtoto mdogo ukamtengeneza, ukamtenganisha na hali zote za kidunia na ukamkuza akiwa kizazi cha kiungu. Ya pili nimesema they offer up spiritual sacrifice and the service of their lives in service to the generation and world. Kwa hivyo sasa wanatoa dhabihu ya kiroho na pia kazi inakuwa ni sawa, wanatumika kwa sababu ya mioyo, wanatumika kwa sababu ya mioyo na uzao na taifa pia. The church is God's royal priesthood to minister to the world, to the world of unbelievers. Na pia kanisa ni makuhani wa kifalme ambaye sasa wanatumikia watu, wanatumikia dunia ya watu wasioamini. Kwa hivyo sasa haya mambo matatu ndio nitakuwa nikiangalia sana ili sasa tuweze kujua sisi ni akina nani. Lakini nimesema ya kwamba lazima tushike hilo jambo sana. Ili tukuze kizazi cha kiungu itatubidi mpaka mtu awe ameokoka, ili unene uzima, ili unene nguvu za Mungu, ili unene uwezo wa Bwana juu ya uzao wako, itakubidi uwe umeokoka, ndugu yangu, dada yangu.
Kwa hivyo sasa, wapendwa, nataka kuingiza sasa kwenye somo ambalo tunaendelea naye. Kitu ya kwanza ujue sasa, we baada ya kuokoka, the blessings of God are upon you. Baraka za Mungu zinakuwa juu yako wewe ambaye umeokoka. Kwa hivyo sasa, dada yangu, unaponena kuna baraka ambazo ziko juu ya maisha yako baada ya kuokoka. Baraka ya kwanza, unaitwa mwana wa Mungu. Mbinguni unajulikana, hapa duniani unakuwa sasa pia wewe unajulikana. Sasa wewe ni balozi ambaye wa kutangaza mema ya mbinguni. Kwa hivyo sasa baraka za Mungu ziko juu ya kila mmoja ambaye ameteuliwa na Bwana, na hiyo ni ile kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ndiposa nimesema Wakristo ni wale watu ambaye Wakristo ni makuhani wapya wa Mungu. Na wewe sasa ukifanyika kuhani mpya wa Mungu, baraka za Mungu tayari ziko juu ya maisha yako. Hakuna laana juu ya maisha yako, hakuna nguvu za giza ambazo zinaweza guza maisha yako. Hakuna jambo lolote la kishetani ambalo inaweza kuangusha wewe. Ningependa tusome andiko sasa, ili sasa nikuonyeshe ya kwamba kuna baraka ziko juu yako, na sasa wewe mwenyewe unahitajika kuingiza watoto wako kwenye uzao wa kwenye ukuhani wa kifalme. Ndiposa nimesema ya kwamba wewe ndio unatoa dhabihu ya kiroho na unafanyia nafsi zile ambazo Mungu amekupatia wewe. Ukiwa kuhani, kazi yako kubwa ni kuangalia zile nafsi ambazo Mungu ameweka mikononi mwako. Na nafsi ya kwanza ni mke wako ama mume wako. Na ndiposa maandiko yanasema hivi, wokovu wa mume unaweza okoa mke, na wokovu wa mke unaweza okoa mume. Baada ya wewe kushika kufuatilia ama kuweza kufua hiyo nafsi ambaye Mungu amekuunganisha naye. Ya pili ni kufua ile nafsi ambaye ya watoto ambaye Bwana amekupatia. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 23. Kumbukumbu la Torati. Amen. Kumbukumbu la Torati, baraka za Mungu zinakuwa juu yako, na baraka za Mungu zikiwa juu yako hauwezi ukarogeka. Kumbukumbu la Torati nasema mlango wa 23 mstari wa 5 nasema, lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale mapizo kuwa ni baraka kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Tazama wana wa Israeli, Balaamu alikuwa ametumana waende walaaniwe, lakini maandiko yamesema ya kwamba Mungu aligeuza. Tazama, wana wa Israeli wanapangiwa njama bila hawa kujua, lakini kwa sababu ya zile baraka ziko juu yao na Mungu anawapenda, hakukubali warogeke, bali aligeuza ile laana ikafanyika baraka juu ya maisha yao. Na wewe pia ukiwa mtu wa Mungu na ukiwa umeokoka, na ndiposa Yesu alisema namna gani? Enendeni duniani kote, mtakunywa sumu haitaweza kuwadhuru, mtaumwa na nyoka lakini haitaweza kuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu tumebarikiwa. Kwa nini tunaingiza watoto wetu kwenye hizi baraka? Ni ili sasa kusipatikane laana juu ya maisha yao. Hata nyanya yao akija kuwaroga, hata jirani akija kuwaroga, hiyo laana haitaweza kuwapata. Kwa sababu gani? Utakuwa umewaingiza kwenye baraka. Na ndiposa nimesema ya kwamba baraka za Mungu ziko juu kwa juu ya watu wake. Baraka za mtu ambaye ameokoka ziko juu ya maisha yake. Mimi nimepitia mambo mazito na magumu, nimekunywa hata sumu, lakini haikunimaliza. Nimepitia mambo na changamoto, lakini kwa sababu ya baraka zile ambazo Mungu amenena juu ya maisha yangu, hakuna kitu ambacho kimewahi kunidhuru. Na ndiposa Mungu alipokuwa na Nenea juu ya ujumbe huu, ananiongoza sasa tuweze kujua ya kwamba wewe ni kuhani, wewe ni kuhani wa kifalme. Uingize watoto wako kwenye hiyo agano la kiungu, uanze kuangalia, ujue ya kwamba ile nafsi ambaye Mungu anakutegemea uweze kuingiza katika ufalme wa Mungu ni hiyo nafsi ya mtu huyo mtoto. Na ndiposa kwa slogan yetu tunasema save a child and make a godly generation. Kwa hivyo sasa, kitu ya kwanza, wewe ukiwa Mkristo, kwa sababu wewe umekuwa kuhani wa kifalme, kitu ya kwanza, baraka ziko juu ya maisha yako. Hakuna laana juu ya maisha yako, hakuna wezaye kukulaani, hakuna wezaye kukupangia njama, hakuna wezaye kukuangusha. Kwa hivyo kile ambacho unahitaji kujua ni ya kwamba wewe baraka za Mungu ziko juu ya maisha yako. Na jambo ya pili pia ni uweze kuingiza uzao wako kwa hizo baraka, kwa sababu hizo ndizo zile tu nafsi ambazo Mungu amekutegemea tangu hiyo mbegu ilipoingia ndani ya tumbo. Mungu anakutegemea uweze kuinenea baraka na kuielekeza. Shida ambayo tumekuwa naye ni kutojua sisi ni akina nani, lakini sasa ningependa ukugundua ya kwamba wakati huu ambapo tuko Wakristo, they are royal priesthood, ni wakuhani wa kifalme, sio makuhani tu kama wale wa kwanza, ni wakuhani wa kifalme. Kwa hivyo dada yangu, siku ya leo nataka uone ukuhani kwa njia ingine kubwa. Ukuhani wa kifalme inamaanisha uko na uwezo wa utawala, sio kutoa tu dhabihu peke yake. Una uwezo wa kutawala, una uwezo wa kuweza kukomesha maroho, una uwezo wa kuharibu nguvu zote za giza. Kuna andiko lingine pia katika Genesis chapter 17, na leo nitajaribu kukimbia kidogo. Nina maandiko mengi lakini tajaribu kukimbia kidogo. Mwanzo 17, Mwanzo 18 mstari wa 19. Mungu anatoa ushuhuda juu ya Ibrahimu. Anasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake wasishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake. Nataka kusema hivi, unaona Mungu baada ya kumuinua Ibrahimu anatoa ushuhuda ya kuwa anamjua, ataamuru. Kwa sababu gani? Amepatiwa uwezo na nguvu na mamlaka, amepatiwa ufalme wa kuweza kuamuru uzao. Na ndiposa tunaongea juu ya kukuza kizazi cha kiungu, ndiposa tunaongea juu ya kukuza kizazi ambacho hakitaweza kuangushwa na dhambi, hakitaweza kuangushwa na shetani. Ndiposa Mungu mwenyewe anasema, kwa sababu nimemjua Ibrahimu atawaamuru. Kwa sababu gani? Ako na uwezo, ako na nguvu, ako na mamlaka ya kifalme. Mtu akiwa na nguvu ya kifalme inafanya kazi, anaamuru mapepo, anaamuru nguvu za giza. Na ndiposa Yesu anasema, nimempatia uwezo na nguvu na mamlaka kinyume na nguvu zote za giza, kinyume na laana, kinyume na maneno, kinyume na nguvu zote za ibilisi, kinyume na desturi na mila. Kwa nini Mungu anatupatia huu uwezo? Ni ili tuweze kukuza kizazi cha kiungu. Ndugu yangu, dada yangu, nataka uweze kujua ya kwamba wewe ni wa ukuhani wa kifalme. Wewe sio kuhani tu, bali ni ukuhani wa kifalme. Wewe una uwezo wa kuweka msingi ambayo utaenda mpaka to the fourth generation, kwa sababu Mungu amekuinua. Kuna jambo tena lingine la muhimu sana. Mungu mwenyewe ametupatia uwezo wa kunena baraka, to pronounce blessing as a parent. Ametupatia uwezo wa kuweza kutangaza baraka. Kwa hivyo sasa, kwa sababu sisi ni ukuhani wa kifalme, tumepatiwa uwezo wa kutangaza baraka juu ya watoto. Na ningependa tuende katika kitabu cha Numbers ama Hesabu mlango wa 6.
Kwa hivyo sasa, hiyo jambo lingine, Mungu ametupatia uwezo wa kutangaza baraka kama mzazi. Haleluya. Maandiko yanasema katika Hesabu 6 mstari wa 22, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana awabariki na akulinde na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Angalia Mungu mwenyewe baada ya kuinua makuhani wa kwanza, sasa amewapatia mamlaka. Na usikia hapa anaongea juu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo sasa Mungu anafanya kazi na wana wa kimwili na wana wa kiroho. Ndiposa hapa Mungu anatumana kwa wana, sio kwa watu, ni wana, kwa sababu ni wa Mungu. Na sisi pia wapendwa, baada ya kuokoka tunafanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo sasa wewe pia baada ya wewe kuokoka unatengeneza wana wa Mungu kutoka kwako kwa nyumba. Na hii ndio mwelekeo ambaye Bwana mwenyewe alisema uwaambie, hivi ndivyo watakavyokuwa wanasema. Mstari wa 27 unasema, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami Mungu nitawabariki. Tazama, Mungu amekubariki. Mungu ameweka baraka juu ya maisha yako, ili sasa huyo unatangaza wewe kama mzazi, kuna baraka Mungu ameweka ndani yako, na lazima inakubidi uweze kuitangaza. Usipotangazia watoto wako, usipotangazia jamii yako, wataishi tu namna hiyo bila kuwa na ulinzi. Baraka ni ulinzi, baraka inahifadhi maisha ya watoto. Mara nyingi wazazi hatujajua kubariki, hatujajua kuweza kupronounce baraka zimewekwa ndani yetu na Mungu kama mzazi. Na ndiposa nisema ya kwamba mzazi ni wito mkuu, na wito una mamlaka ambaye Mungu anapatiwa. Hata wale ambaye tunafanya kazi, ikiwa wewe umepatiwa kazi ya supervisor, kuna ile mamlaka ambayo umepatiwa, na ukisema hakuna mtu ambaye ataweza kupingana na wewe. Kwa sababu gani? Umepatiwa hiyo cheo na mamlaka yake na ule uwezo ambaye wa hiyo cheo. Ikiwa ni yule aliye mkubwa wako, pia kuna ile mamlaka amepatiwa. Sasa nasi tukiwa wazazi, kuna mamlaka ambaye Mungu ametupatia, na ndio hii Mungu ametuonyesha mwenyewe. Kwa nini Mungu hakuiacha namna hiyo? Ni kwa sababu hii baraka imewekwa ndani yetu, na Mungu anataka tuwe tunaitangazia, ili sasa watoto wetu wanaposikia jinsi tunavyowabariki, hivyo ndivyo navyo naye hawa watakavyobariki watoto wao. Kwa nini Mungu anataka anasema namna hii? Ni ili sasa tutengeneze desturi na mila ambaye ni ya kiungu ya kunena baraka na ya kutambua jina la Bwana. Na hiyo mstari wa 27 ndio umesema vizuri, ati hivyo ndivyo mtakavyowekelea jina langu juu yao, nami Mungu nitawabariki. Kila wakati, ndugu yangu, dada yangu, utakapowekelea jina la Bwana juu ya mtoto wako, ukiwa tayari wewe umeokoka na ukiwa mzazi na ukiwa umesimama kwenye njia za kweli, nataka kuambia kwamba watoto wetu watabarikiwa, na huu ndiye mwanzo wa baraka za Mungu. Mungu anakutegemea wewe uanze kunena baraka juu ya huyo mtoto akiwa pale chini, akiwa mdogo. Mtenganishe na uovu wote, mtenganishe na uharibifu wote, mtenganishe na marafiki wasiofaa, mtenganishe na usherati, mtenganishe na uabudu wa sanamu, mtenganishe na uchoga, mtenganishe na mambo ambayo ni ya kishetani, mtenganishe naye kabisa. Muwekelee jina la Bwana juu ya maisha yake, na ukiwekelea jina la Bwana juu ya huyo mtoto, naye Bwana atambariki, naye Bwana atakuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo sasa tumeona kitu ya kwanza, wewe kuna baraka ambazo zimewekwa juu ya maisha yako, na tena ni ya pili ya wewe unahitaji Yako mpaka we mwenyewe uweze kuzipronounce, uweze kumtangazia mtoto wako. Amen. Na hapa pia ukisoma katika Zauni na maandiko mengi, sitaki kuendelea sana. Ukisoma katika Mwanzo 28 mstari wa kwanza utaona vile Isaka ambaye alikuwa ni mwanaye Ibrahimu aliweza kunena baraka juu ya Yakobo. Alinenea Yakobo baraka. Kwa sababu gani? Baba yake ambaye ni Ibrahimu aliweza kumuonyesha jinsi ya kunena baraka. Sasa hapa naye amejumulisha, ndiposa Mungu anataka kutuonyesha njia ili tukuze kizazi cha kiungu. Mtoto hawezi akafanya kile ambacho hajaonyeshwa na mzazi, na akienda aonyeshwa na mtu mwingine huko atakifanya kwa makosa, kwa sababu atafanya kile ambacho yeye mwenyewe haelewi. Lakini akionyeshwa na mzazi, anaye pia ataridhishia huyo mtoto wake hivyo. Na ndiposa tunaona Isaka anambariki Yakobo. Naye Yakobo ukisoma katika Genesis 48 from verse 15 to 16 utaona ya kwamba naye Yakobo akambariki Yusufu na ndugu na wale watoto wengine na wale watoto wengine na wale ndugu zingine wengine wa Yusufu. Kwa nini hiyo inaendelea? Ni kwa sababu mpango wa Mungu ulianza na ukawekwa msingi na Ibrahimu. Na Ibrahimu ndiposa tumeona ushuhuda wake ya kwamba ati Mungu ametoa ushuhuda akasema ya kwamba kwa sababu namjua Ibrahimu atawaamuru wanawe. Unaona sasa aliweza kumwamuru Isaka. Isaka naye pia akaweza kupatia Yakobo. Na tunaona pia Mungu mpaka siku ya leo hiyo ujumulisho, hizo baraka zinaendelea kujumulika. Kwa sababu gani? Mungu aliweza kuona moyo wa mtu wake ambaye alikuwa anaitwa Ibrahimu. Siku ya leo Ibrahimu aliondoka, wewe ndio Mungu anatazamia. Kwanza wewe unaitwa a royal priesthood. Wewe una uwezo mkubwa, una nguvu nyingi. Wewe umepatiwa hata jina la Yesu, umepatiwa uwezo na mamlaka ya kutembea duniani kote. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka kuambia hivi, kutoka siku ya leo, jua ya kwamba wewe ni ukuhani wa kifalme. Sio kuhani tu, hapana, ni kuhani wa kifalme. Inamaanisha una mamlaka, una uwezo, una nguvu ya kuweza kunenea generation, nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, na ukaweza kuonekana. Ile ingine tena, Mungu atakuwa pamoja na wewe, atapelekana na wewe, yeye atakuwa upande wako. Tuende katika kitabu cha Genesis chapter 28. Genesis chapter 28. What is Hebrews. Nichukue tu andiko moja. Wahibrania mlango wa 13 mstari wa 5. Maandiko ni mengi, lakini sasa wacha nichukue tu andiko moja. He is divine keeper of his presence in your life. Yeye kila wakati anakuwa pamoja na hawezi kukuacha. Nataka kuonyesha wewe ni nani, ili sasa unaposimama kama mzazi ujue ya kwamba uzao wako utauingiza mbinguni. Wahibrania mlango wa 13 mstari wa 15 inasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha. Maandiko yako wazi kabisa, msiwe na tabia ya kupenda fedha. Watu kwa sababu ya kupenda pesa wameachana na Mungu. Hata nyakati ambazo tuko, watu wametoka kwenye njia za Mungu kwa sababu ya kupenda pesa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba watu wanapenda pesa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuona ya kwamba kama Mungu ataacha, na Mungu ametuhakikisha His divine presence inatembea na sisi. Hiyo uwezo wa Mungu, hizo nguvu za Mungu hazipungui. Ndugu zangu, usione kama utakosa pesa kesho, usione kama utapungukiwa, usione kama Mungu atakuacha uwe maskini, usione Lakini utakuwa na uwezo, kwa sababu hiyo ndio, hicho ndicho kile ambacho kinafanya watu wengi watoke kwenye shida. Ndiposa Mungu ambapo amesema kabisa, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha. Watu wanaenda wanaacha njia za Mungu kwa sababu ya kuona kama Mungu atawawacha, kama wanaona kama Mungu atawapungukia. Wanaenda mpaka sasa hata hawakumbuki kusali, hawakumbuki kuombea jamii zao, hawakumbuki hata kuomba, hawakumbuki hata kufunga kula na kunywa, kwa sababu ya uzao wao, kwa sababu waona sasa, oh, nikikosa kufanya hii nitatoa pesa wapi? Mungu aliona moyo wa mwanadamu utakuwa wa kupenda pesa sana, utapenda vitu vya dunia kuliko nafsi. Ndiposa amesema vizuri, wachana hiyo mambo, sitakupungukia. Mungu anapokiri namna hiyo, anataka uweze kuamini ya kwamba hata kupungukia, hata kama unaona kama unaenda kuisha, hakuna wakati ambapo Mungu atakupungukia. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anataka tuache hizo tabia ya kupenda pesa, kupenda mali za dunia. Hata saizi watu wanauana, watu wananyanyasana, watu wanaongea uongo hata makanisani, watu wanaongea mambo ambaye hata ya kishetani kabisa, mambo ya kunyanyasa wale wengine, hata wazazi wenyewe hatuwawezi wakakula hata kitu mzuri, ili sasa tuwaweke pesa. Unakuta watu wanajinyima hata vyakula, si ati ni Mungu amekosa kuwapatia, wanaona kama Mungu atawawacha, wakawa wanasema sasa wajiwekee. Wamekuwa kama yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Anania na Safira mke wake, waliposema ya kwamba wanataka kujiunga na mitume, wakaenda wakauza shamba. Walipouza shamba, waliona kama Mungu atawapungukia, wakajiwekea pesa zingine. Wakati walipokuja miguuni mwa Petro, yule Anania alipotangulia akaulizwa na Petro, hii ndio ile pesa yote umeuza? Akasema ndio. Petro akamuuliza, kwa nini unamjaribu Roho wa Mungu? Hebu angalia sasa, alijiwekea kwa sababu gani? Aliona atapungukiwa, wacha sasa nipeleke nusu pale na niweke nusu nyingine pale pale, ile kanisa ikianguka, ile ushirika ikianguka, nitakuwa na hazina yangu. Na hiyo ndio kile ambacho kimefanya watu wengi watoke kwenye njia za Mungu. Hapo ndipo sasa Mungu anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa sababu waliweza kuona tabia ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Anania. Anania alikufa hiyo wakati, alianguka tu alipoulizwa na Petro namna hiyo. Petro hakumguza, Petro hakumuuliza ni kwa nini unadanganya mtumishi wa Mungu. Hapana, Petro alimuuliza kwa nini unamjaribu Roho wa Mungu? Kwa nini unamjaribu? Watu wengi wamejaribu Roho wa Mungu kwa njia ambazo hazifai. Wana badala ya kufanya kile ambacho kinatakikana, wanafanya kitu wakijiangalia wenyewe, wakiona ya kwamba wanaweza kujipigania, wakitaka kujiwekea hazina, wanamdanganya Roho wa Mungu. Naye mke wake Safira akakuja, Petro akamuuliza, je, sasa hii ndio ile pesa yote mumeuza shamba? Akasema ndio. Akaambiwa sasa hata nyayo za mume wako zile ambazo wale watu ambao wamempeleka kwenda wamempeleka kaburini ndizo hizo, naye akaanguka. Hebu angalia, kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya kupenda pesa, watu, familia ikakufa mzima siku moja, waliachana na madakika. Angalia ndugu yangu, kwa sababu ya kupenda pesa hao watu walikufa. Na hivyo ndivyo wapendwa, familia nyingi ziko kwenye shida. Kwa sababu gani? Ya kupenda pesa. Hata wengine wanauana kwa nyumba, wengine wako na mambo mengi, siri nyingi ambazo ziko kwa nyumba. Unakuta watu wanaweza kulala njaa, yu mmoja akiwa na pesa, ili sasa ajiwekee. Kwa sababu gani? Anapenda pesa. Mungu, ile neno kubwa hapo ni ya kwamba Mungu amesema hata kupungukia wala hata kuacha kabisa, sitakuacha kabisa. Hiyo ni hakikisho. Mungu hawezi kukupungukia ya kwamba sasa ya kuache atizame kusahau. Ndugu yangu, dada yangu, hata kama utalala njaa, hakuna wakati Mungu amekupungukia. Sababu maandiko yanasema namna gani? Yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wanampenda Mungu. Mungu anasababisha njaa ili sasa ujue kuna watu wanapataga njaa. Mungu anasababisha njaa ili sasa ukaweza kumtambua, ili ukaweza kujua ya kwamba kuna wengine ambao wanapatwa na njaa. Si ati ni Mungu Si ati ni Mungu amekuacha. Kwa hivyo sasa, wewe ukiwa mzazi, usisimame hata siku moja ukasema ukaona ya kwamba Mungu hataweza kukutendea jambo. Mungu hakuna wakati ambapo atakuacha. Nataka kukuambia hivi, mimi nimepitia mambo na ushuhuda. Wakati ambapo Bwana aliponiita, aliniita nikaacha kazi zote. Mungu akanitoa kwenye kazi. Hata mimi sikuweza kuelewa, lakini Mungu alikuwa anataka kunifunza. Nataka kuambia mambo ambayo Bwana aliweza kuyatenda, ilikuwa ni mambo makubwa. Watoto waliweza kufika standard 8. Mimi sina pesa, lakini nataka kuambia kwamba wakati watoto ilipofika wa kuenda shule, hakuna wakati ambapo tulikosa pesa, hata kama ilikuwa ni kung'ana. Hakuna wakati ambapo ilisemekana watoto wamekosa kulipa, wamekosa kuenda shule. Wacha nikupatie ushuhuda moja ambaye mimi mwenyewe hata mimi nilishangaa. Msichana wangu alikuwa anasomea shule na kulikuwa na pesa ambayo ilikuwa inatakikana mahali pale. Kila wakati nilikuwa naandikiwa barua, pesa inatakikana, na kweli si kuwa na chochote wakati ule. Ikafika wakati akafanya standard 8. Alipofanya standard 8 tulikuwa na deni ya shilingi 18,000. Wacha nikuambie ndugu yangu, dada yangu, mimi napoongea juu ya neno, ni neno ambalo limedhibitika katika maisha yangu. Sasa nilikuwa na shida, tulikuwa tunaulizana kwa nyumba. Sasa shule mtoto amepita kweli, na sasa pale shuleni hatuwezi enda kupata report ile resource slip, ili sasa hata mtoto aweze kuenda kutafuta shule. Sasa mimi nikawa naomba Bwana usiku, Bwana akaninenea akaniambia niende. Nikasema tu nitaenda hata kama kuna deni. Sasa si hakuna kitu kingine itafanya, sababu tayari mtoto amepita na lazima niende nichukue, sababu hawezi enda shule bila ile resource. Wacha nikuambie, nilipofika kwa gate ya hiyo shule, nilipatana na dada moja tulikuwa tunafanya biashara na yeye. Tulipopatana akaniambia, oh, nimekaa sana kwa muda mrefu hatujaonana, hata baba nani yako mahali pale. Akanitolea shilingi 1,000 kwa mfuko wake, akanipatia, akaniambia enda ukakule lunch. Nilipokuwa naingia kwa gate sasa, nikathibitishiwa huo muujiza. Wacha nikuambie, nilipoingia ndani nikakutana na headmistress. Nilipokutana na headmistress au akaniambia, oh, baba Charity umekuja yo. Sasa enda ukachukua resource mahali pale na utafutie msichana wako uende uangalie shule ile mzuri, sababu amefanya vizuri. Wacha nikuambie, kutoka hiyo wakati sijui pesa ni nani alilipa. Sikurudi kudaiwa tena. Na hakuna hata sikujua vile kulienda. Lakini hapo awali tulikuwa tunasumbuliwa kila wakati, na kweli si ukuwa na pesa, na kusema ukweli nilikuwa sina chochote, na nilikuwa naandikiwa kila wakati reminder 18,000 haijalipwa, lakini yule ambaye alilipa hata siku ya leo sijui ni kwa sababu gani. Nilimtegemea Mungu naye Mungu hakuniaibisha. Nataka kuambia ndugu yangu, mara nyingi tunaangua kwenye shida kwa sababu ya kutaka kutegemea akili zetu na kutaka kutegemea uwezo wetu na hekima yetu, lakini tukimtegemea Mungu hakuna wakati ambapo Mungu anatupungukia. Na nilikuwa nataka kuconfirm hilo neno ili sasa, ndugu yangu, dada yangu, usije ukaongea uongo, usije ukafanya mambo ambaye ni ya ujanja ujanja, ukijitafutia sifa wewe mwenyewe. Wacha Mungu achukue sifa, wacha ukafanye kile ambacho Mungu amekuambia, na hakuna wakati ambapo Mungu atakuaibisha. Ile ingine, kuna kitu inaitwa divine favor. Mzazi anakuwa na kitu inaitwa divine favor, ama kila mwaminio anakuwa na divine favor, yani kibali ambacho ni cha kiungu, na hicho ni kile ambacho kiko ndani ya kila mzazi. Anakuwa na divine favor, akisimama vizuri Mungu anampigania. Ningependa tusome katika kitabu cha Hosea mlango wa kwanza, Hosea chapter 1 verse 10. Kwa hivyo sasa tunataka kuinua wazazi wale ambayo ikiwa umeokoka, haya mambo yote ujue uko naye. Sasa kile ambacho nahitaji ni kutumia Hosea chapter 1 mstari wa 10, maandiko yanasema, tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Tena itakuwa badala ya kuambiwa nyinyi si watu wangu, wataambiwa nyinyi ndiyo wana wa Mungu aliye hai. Hapa inaongea juu ya wana wa Israeli, wale ambaye Ibrahimu Mungu alitoa ushuhuda wao, ati watakuwa wengi hawataweza kuhesabika. Haleluya! Na tena kuna neno kubwa sana, ati badala ya kuambiwa nyinyi sio watu wangu, wataambiwa ninyi ndiyo wana wa Mungu. Wapendwa, kuna wakati unaweza kuonekana kama umeisha, watu wanaweza kusema hawa sio wa Mungu, lakini Mungu atafanya kitu kwa sababu uko na kibali juu ya maisha. Mungu, uko na kibali cha Mungu. Watu watasema hawa ni wana wa Mungu aliye hai. Wapendwa, tuna kibali cha Mungu. Kuna maandiko mengi sana, hata nitasoma andiko lingine katika kitabu cha Sefania. Wapendwa, watu wanaweza kuona kama umeisha, waone kama hakuna pahali unaenda, waone familia yako ni kama inaisha. Na wengine wenu najua mna ushuhuda ya vile labda mlikuwa mnaonekana kama hakuna kitu, lakini baada ya kuokoka Mungu akafungua milango. Watu ambaye hawakuwa chochote, watu ambaye hawakuwa wa maana, tena watu wanasema kumbe hawa ni wa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anafanyaga. Hakuna wakati ambapo Mungu anakupungukia. Kile ambacho Mungu anafanya ni kukuandaa zaidi. Wapendwa, wakati sisi tukiwa wazazi tujue ya kwamba Mungu hakuna wakati atatupungukia. Maisha inaweza kuwa ni makali, mambo inaweza kuwa ni magumu, lakini sio haimaanishi ya kwamba Mungu atatupungukia. Wacha nikupatie neno lingine liko hapa. His divine favor ama kibali cha kiungu itakuwa juu ya maisha yetu. Sefania mlango wa 3, niko karibu kumaliza sasa, mstari wa 17. Maandiko yanasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Hebu angalia maandiko, ati Mungu ako katikati yako, ako ndani yako. Mungu ako ndani yako, shujaa awezaye kuokoa. Mara nyingi mtu anatakaga yule mtu anaweza kumpigania. Sasa Mungu yeye kwanza au katikati yako, yeye ni shujaa awezaye kukuokoa ukiwa kwenye taabu, ukiwa kwenye shida, ukiwa kwenye matatizo, ukiwa kwenye madeni, ukiwa umefungiwa nje, ukiwa unalala nje, hata kama watu wamekuinukia, Mungu ako ndani yako. Yeye ni shujaa, hawezi kukupungukia, hawezi kukuachilia kiwango ya kwamba wewe umeshindwa. Mungu ni yeye ni shujaa awezaye kukuokoa. Angalia tena jambo lingine, ningependa uwe unachukua hilo andiko na kuifurahia. Ati atakushangilia kwa furaha. Hebu angalia, labda watu wenu, labda mzazi wako hajakushangilia kwa sababu ya vile anakuchukia, labda wewe hujashangiliwa kwa sababu umekuwa na umaskini, umekuwa ni mtu ambaye hujaweza kufikia kiwango, lakini Mungu atakushangilia kwa furaha kubwa. Sijui kama umewahi kujua jambo hilo. Mungu anataka kukuonyesha ya kwamba his divine favor iko juu ya maisha yako, ili sasa usione ya kwamba kama Mungu amekuachilia, ili sasa unapokuza wa kizazi cha kiungu usiongoze watoto wako kuwaonyesha ya kwamba umeshindwa na umelemewa. Simama imara, amini Mungu ya kwamba kila kitu kitapatikana. Usiombee watoto wako umaskini, usianze kuwakashifu, usianze kujiita wa madhena. Watu wengi wanajiita sisi ni watu wa mashida. Usije ukajiwekelea hiyo majina. Mungu amesema ya kwamba hata atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake. Tena Mungu atakushika, atakuwekelea kwenye kifua. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, Sijui nitapata kifua wapi ya kulalia. Wacha nikuambie ndugu yangu, Mungu wako mahali pale, yeye atakutuliza kwenye upendo wake. Mara nyingi nasikia watu ati sasa sijapata hata kupata, sijapata mtu ambaye wa kulalia kifua chake, ndirenda ona mũndũ ũngĩhota kũrĩrĩra kĩande gĩake, tiga na andũ ona ũngĩrĩra kĩande kĩa mũndũ egũcoka ũgũcoka kwĩrwo thambia ũhũre nguo ĩyo yake, nĩegũcoka gũcambia. Wacha nikuambie ndugu yangu, ukikubali kwenda kulalia kifua ya mtu, ukiwa unatafuta mtu ya kulalia kifua chake, huyo mtu bado kwa sababu utakuwa umemchafua na yeye atakuchafua kwa maneno, na utakuja kumchukia kuliko hata hapo awali. Wacha ukalalie kifua cha Bwana, wacha Mungu mwenyewe aweze uweze kutulia kwake. Wacha ukaelekeze watoto wako, elekeza generation yako kwa Mungu. Na ndiposa tunatengeneza, tunakuza kizazi cha kiungu, kuelekeza watoto wetu kwa Mungu, wamjue huyu Mungu. Wacha watoto wako watambue Mungu, yeye ndiye amekusaidia, yeye ndiye amekuinua. Mara nyingi watu wanatafuta watu, wanawacha Mungu, lakini Mungu ndiye anaweza kukutuliza kwenye upendo wake. Ya mwisho nasema namna hii, atakufurahia kwa kuimba. Ni mara nyingi sijaona hata mimi mke wangu akiniimbia kwa furaha, hata mimi sijamuimbia, labda kumwambia tu maneno, lakini maandiko yanasema Mungu atakufurahia kwa kuimba. Ebu tazama Mungu akikufurahia kwa kuimba, na unakuta watu wanataka kwenda kuimbiwa sijui wapi. Watu wanatoka kwa Mungu wanaenda kwingine. Huyu Mungu ndiye anahitajika kwa ndoa zetu, kwa familia zetu. Turidhishe watoto wetu kumjua huyu Mungu ambaye anaweza kuwaimbia wimbo wakati wa matatizo. Huyu Mungu ambaye anaweza kuwatuliza kwenye upendo wake. Wapendwa, unataka kuambia kibali cha Mungu kiko juu ya watu wake. Kibali cha Mungu kinapelekana watu wake. Wawe Mungu amesema ya kwamba hata kupungukia. Sasa ameconfirm ati yeye kwanza au katikati yako. Yeye ni shujaa awezaye kuokoa. Aliokoa akina Stefano, aliokoa akina Daudi, aliokoa watumishi wake, amewapigania wengi. Na wewe pia wakati wako umefika. Siku ya leo wapendwa, kuna kitu inaitwa divine peace, ile amani ambayo ni ya kiungu Mungu anapatia watu wake. Ikiwa tutatulia kwa Mungu, ikiwa tutaelekeza watoto wetu kwa Mungu, wapendwa, Mungu atarejesha amani hata kama hamna chochote. Mungu, mkiwa na ile amani ya Mungu, mtatulia kwa nyumba na Mungu atafanya mambo makubwa. Ndiposa Mungu, maandiko yanasema ya kwamba kuna divine, kuna hiyo amani ambaye ni ya kiungu inayotokana kwa Mungu. Ati watoto ukiwaambia mtoto wangu Mungu anabariki, ukienda shuleni usitazamie yule mtoto mwingine ati sasa hapo na kitu mzuri kuliko wewe. Mtazamie Mungu. Wacha tumuombe Bwana siku ya leo. Nataka kuelekeza kutengeneza kizazi cha kiungu. Na kutoka siku ya leo, dada yangu, sasa nimekuweka kwenye position yako ya kujua ya kwamba wewe ni kuhani, wewe ni ukuhani wa kifalme. Nimekuposition sasa. Unapotoa dhabihu juu ya watoto wako, unapoombea generation yako, usiwaombee kama unatetemeka. Waombee ukiwa na mamlaka. Sema, watoto wangu hakuna hata mmoja ambaye atatoka kwenye njia za Mungu. Watoto wangu tuwatarithi ufalme wa Mungu. Watoto wangu wataishi wakiwa wanatawala katika dunia na wataingia mbinguni wakiwa washindi. Wacha watangazie maneno ya Bwana, wacha uwekelee jina la Bwana juu ya maisha yao. Waambie, wanangu, nyinyi ni wabarikiwa wa Mungu. Mungu wako juu yenu, Mungu awaongoze mkiwa shuleni, Mungu awapatanishe. Utumie hiyo mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Mara nyingi wazazi hatujaelewa ya kwamba Mungu ametuinua kiwango ya kwamba sisi ni makuhani wa kifalme, watu wa makuhani ambaye wanahitaji kutangaza uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu juu ya watoto wetu. Watoto wako, watoto wetu tunahitaji kuwaelekeza kwa Mungu, wamjue huyu Mungu, tukiwa tumesimama kwenye position ama kwenye eneo ya ukuhani wa kifalme. Kwa hivyo siku ya leo, wewe mzazi, nimekusimamisha, nimekuonyesha kuna maandiko machache ili sasa uweze kujua Ya kwamba wewe ni kuhani, na wewe ujue ya kwamba ni wewe pia uta extend, utaweza kujumulisha, utatoka nje ya mipaka ya nyumba yako uweze ufikie mataifa. Kwa sababu gani? Watoto wako wataenda kuoleka, ili sasa utengenezee watoto wako waume, uwatengenezee wake, mpaka uwe pia unahubiria wale wengine na kudai nafsi ya wale wengine na kuwahubiria wale watu wengine, ili sasa watoto wako wasije wakatoka kwenye njia za kiungu. Wacha nikuambie, kuna kitu kimoja ni wewe unahitaji kuelekeza jamii yako waweze kuishi maisha ya uteua. Ni wewe utafanya watoto wako waweze kuishi maisha ya matakatifu. Ni wewe utafanya watoto wako waweze kuoa wale watu ambayo ni wa kiungu. Usiachilie watoto wako waishi maisha ambayo si ya kiungu. Usiachilie familia yako wakose kuoleka na watu wa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ni wewe ambaye utaamuru maeneo ambayo watoto wako wataenda kuoleka. Ni wewe utaamuru uzao wako maeneo ambayo wataishi. Kuna andiko ambayo nilikuwa natafuta, ambayo ilikuwa nasema ya kwamba, nimeisahau kidogo, ilikuwa nasema ya kwamba utaamuru wanao wataoleka na watu wenye haki. Kwa hivyo sasa wewe unapoombea uzao wako unawaunganisha na wenye haki, na wewe pia lazima pia ujue unatengeneza wenye haki kwa kuextend kuhubiria wale watu wengine huku, kwa sababu wakati unaenda kuhubiria wale watu wengine huku, unahubiria watu waokoke, wale watakao kuja pia kuja kuoa wasichana wako ama vijana wako pia wataweza kuenda kuoleka mahali pale. Kwa hivyo siku ya leo nimekusimamisha kwenye ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme, mtu anafanya kazi kwa, anatengeneza kizazi kwake nyumbani na anatengeneza kizazi huko nje, ili sasa waweze kuwa kwenye ufalme moja, ili watu wakiwa ufalme moja waweze kuoana. Wasichana wako lazima watabirie ukiwa umesimama kwenye position ya royal priest, ili sasa watoto wako watangazie maeneo watakaenda kuoleka, vijana wako watume maeneo watakaoenda kuoa. Kwa hivyo siku ya leo ndugu yangu, kuna mambo matatu ambayo nataka tuweze kuyaombea napoenda kukamilisha ibada ya siku ya leo. Kitu ya kwanza, nataka tuweze kuomba, kuanza kutubu. Repent for not blessing your children in accordance with the word of God. Mara nyingi hatubariki watoto kulingana na neno la Mungu, tunawabariki tu kulingana na vile tunavyowaza, lakini kuna kubariki kwa sababu neno la Mungu liko limewekwa pale kama kitu ya kutuongoza jinsi tutakavyokuwa tunafanya. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya, lakini hatujaifanya kulingana na vile Mungu na kile Mungu ametuita. Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni makuhani wa kifalme. Kwa hivyo sasa tunahitaji kuwa tunabariki kulingana na neno la Mungu. Ile ingine tena ambayo tunataka tutubu, nataka tutubu dhambi ambazo za kutosimama kama kuhani wa kifalme katika familia. Hiyo ni mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana siku ya leo, ambaye ningependa tuweze kutubu ili sasa tuanze kuingia sasa to claim authority ya a royal priesthood, ili sasa tukiclaim hiyo sasa tusimame kwenye hiyo eneo, tutaweza kubarikisha watoto wetu na tutafikia vizazi, tutafikia watu wengi, na Mungu ataweza kutenda mambo makubwa. Kwa hivyo nafasi hii ningependa tuongozwe na dada Ann napokunywa maji hapa dakika moja, ili sasa tuweze kuombea hayo mambo matatu, kuomba juu ya kurepent hiyo mambo mawili, alafu sasa hiyo jambo la tatu, na labda sijui kama Apostle Grace kama hapo ako leo.
Dada.
Asante sana Apostle kwa neno na kuelimisha mambo mengi, hata majukumu yetu ya kuwa makuhani, na si wa makuhani tu, vile vile sisi ni makuhani wa kifalme, na umetuelimisha mingi majukumu ambayo tunayo.
Yeah. Yes.
Na naona Evangelist Grace ako hapo pia.
Oh.
Na kuna yenye umesema ya kwanza ombi. Sijui kama watu watataka kwanza kuinua mikono. Tumeambiwa ni kutubu kwa kutokuwa makuhani vile vilivyo.
Kutobariki watoto wetu kulingana neno.
Yeah.
Kulingana na the word.
Yeah.
Okay, Evangelist.
Kuwabariki tu, kuwabariki tu, kusema tu.
Mm-hmm.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni kwanza.
Yeah.
Ya, tuombe hiyo kwanza, Apostle, ama umesema gapi? Hiyo ni ya kwanza.
Nimesema mambo tatu, nimesema ya kwanza. Kwanza ni kutubu sababu ya kutobariki watoto wetu kulingana neno, na neno ndio sasa inapatia watu mwongozo jinsi ya kufanya. Ile ingine ya pili, tutubu kwa kutosimama kwenye eneo ya kuhani wa kifalme kama mzazi. Hiyo ingine ya tatu sasa ni kuomba dua, ni kuomba Bwana aturejeshee mamlaka ya kuhani wa kifalme.
Can you say it in English also, Apostle?
Okay. Ya kwanza, repent for not
So that Yeah, go ahead.
we repent for not blessing our children in accordance with the word of God.
Okay.
Haya, ya pili, repent for not standing in our possession as a royal priest. Ya tatu, claiming the authority of a royal priest in our family and generation. Hizo tatu.
To repent.
Sasa hiyo ingine najua Apostle Grace labda naye ataongezea.
To repent for not using our authority according.
Blessing our children in accordance with the word of God.
Yeah, that one I got it. Na hiyo ingine, to repent for not standing as royal priesthood.
Yeah. Yeah, in our position as a royal priest.
And hiyo ingine. Na hiyo ingine ni
Claiming authority sasa.
Yes, to repent for not
Claim authority ya royal priest.
Our authority. Wow. Authority. Yeah, Royal priest.
Yeah.
Wow.
Yeah.
That's a good one. So wewe kunywa maji alafu tutakuja tukiwa tumesimama tumechukua mikono mbili. Pastor J. Ndio, Ann, umetukata.
Yes, ma'am.
Hapana, mko